Katika hii dunia yetu ya tatu, hasa Afrika yetu ambayo nchi zetu zimezoeleka kuwa ni sehemu ambayo watu wachache wanakuja na kuchuma kwa maslahi yao. Ni shida sana inapofika mahali kwamba nchi imejitambua na ikapata rais ambaye ameamua kusimama kidete kuhakikisha anatetea maslahi ya wanyonge wa taifa lake na kuwekeza kwenye yale mambo ya msingi kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Leo wanawake wa jiji la Mwanza wameletewa bilioni 11, wamewekewa odiwa yao na watoto wao kwa ajili ya kulazwa na huduma watapata hapa hapa kwa urahisi zaidi. Na bado tunatoka hapo, kuna plani kubwa ya ujenzi wa OPD yao na kujenga emergency department, na imeshafanyika michoro mizuri sana. Manake ikiisha hili jengo haliishii hapa, inawezekana zaidi ya bilioni 23 tena zinaingia kwenye hospitali hii hii kwa ajili ya kuboresha emergency department na majengo yao ambayo yameisha. Kwa hiyo hayo ndio tumekuja kuambia. Nasema kwa miaka 5 haitoshi kumaliza kila jambo. Kwa miaka 5 haitoshi kumaliza kila jambo, lakini ni ukweli tumeona green light kubwa kuliko tulivyotegemea. Sasa makelele yale yataendelea kuwepo, wenzetu ambao wanatumika vibaya mnawajua, lakini sasa sisi hatuendi kwa sababu ni haki yao kusema lolote wanalofikiria, lakini Watanzania walinganishe. Sisi tuko side, mnaona mambo yanaendelea na yanayosemwa, alafu watalinganisha, Watanzania wataamua. Asanteni sana.
Ujenzi wa jengo letu ulianza rasmi Oktoba mwaka 2017, ambapo hapo awali ilikuwa ujenzi wa jengo wa ghorofa mbili, yani kwa kuna basement, ground floor na floor mbili juu. Ujenzi huo ulikuwa ukitekelezwa kwa muda wa mwaka mmoja, lakini kutokana na mabadiliko ya kimatumizi, yani kuongezeka kwa mahitaji halisi, maana design ya awali ilikuwa inachukua vitanda 100, na kutokana na ukubwa wa eneo na kupanuka kwa kizazi cha watu katika eneo letu na Tanzania kwa ujumla, ikashauriwa tuongeze jengo kutoka ghorofa mbili mpaka ghorofa 5, ambapo kwa sasa jengo letu litakuwa lina uwezo wa kuchukua vitanda 260 kutoka vitanda 100. Na mbali ya hapo kutakuwa kuna facilities zingine zimeongezwa kama theater. Mwanzoni ilikuwa theater moja, lakini sasa hivi kutakuwa kuna theater mbili na upanuzi wa maeneo mbalimbali katika utoaji huduma wa afya.